Tukamwambia kaa hapa pembeni, akakaa hapo pembeni ndo akaanza kutapika mabonge ya damu. Akaanza kutapika mabonge ya damu. Tukamuuliza vipi, unajisikiaje? Akasema mimi najisikia vibaya. Muda sio mrefu ndo mwamba akakata akafariki.
Lakini ameshangaa tu anatapika damu, kwa sababu huyu chali, kusema ukweli, kwa mimi ninavyomjua huyu chali alikuwa ni mraibu kweli, alikuwa ni mteja, umeelewa eh? Alikuwa mteja, akaacha masuala ya uteja, akasema abadilishe maisha yake, akaenda kwenye kitengo cha methadone. Kwa jina mimi naitwa Mrisho Hassani Majeshi, ni mfanya napiga debi hapa stendi, umeelewa eh? Niko na toyo pia naendesha bodaboda. Kwa hichi kilichotokea kweli kimetuuma sana. Kwa mimi kama mimi, yani imeniuma kweli. Kwa sababu sisi ujue binadamu, ujue si vijana tujue tunapotembea, huwezi kujua kifo kitachokukutia ni wapi. Huwezi kujua kesho itakuwaje. Huyu ni chali wetu kweli na tunamfahamu na tunamjua, ambao chali yetu tuko naye hapa stendi, umeelewa eh? Lakini huyu chali yetu kilichomkuta, ana tujaweza kujua kilichomkuta ni kitu gani. Lakini ameshangaa tu anatapika damu, kwa sababu huyu chali, kusema ukweli, kwa mimi ninavyomjua huyu chali alikuwa ni mraibu kweli, alikuwa ni mteja, umeelewa eh? Alikuwa mteja, akaacha masuala ya uteja, akasema abadilishe maisha yake, akaenda kwenye kitengo cha methadone. Umeelewa eh? Akaenda kwenye kitengo cha methadone. Kaenda kwenye kitengo cha methadone kweli, amekunywa dawa kweli, anapata nafuu, anapata uafadhali na anaishi, anaendesha maisha yake. Lakini bado kuna kitu mimi naamini, sijajua, lakini si vijana tulivyo. Si unajua vijana, ujue wanasemaga ujue ujana una mambo mengi. Si unajua eh? Unaweza ukawa huku unafundishwa hichi, lakini bado ukawa wewe una mambo yako mengine unayafanya kiutofauti. Sijaweza kufahamu, lakini kilichomkuta hapa mimi nimekuwepo na nimemuona huyu chali, na mpaka nimeenda mpaka hospitali, mpaka nimehakikisha mpaka ameingia mochwari. Umeelewa eh? Mpaka nimehakikisha ameingia mochwari, mpaka nimemwangalia, mpaka kilichomkuta imeniuma sana. Yaani kuna viongozi wangu wengine wanaweza wakaongea, kuna mambo mengine siwezi nikaongelea ili kiufasaha zaidi, lakini huyu chali mimi naamini kilichomkuta, ndio maana hata kule tunavyofundishwaga kuna vitu vingine tuachane navyo. Kwamba wewe ulishaamua kwenda kunywa methadoni, sawa, achana mambo ya ulevi, achana mambo ya bangi, umeelewa eh? Umeelewa eh? Achana na makundi, badilisha mfumo wako wa maisha. Badilisha mfumo wako wa maisha. Yaani achana na vile vitu ambavyo vinakusababisha wewe wote katika dunia sasa hivi. Umeelewa unavyoona? Kwa hiyo lakini sijaweza kujua, siwezi kuongea, lakini kwa ninachokiona kwa hichi, kwa mimi, kwa sababu nishapitia hizo njia. Nishapitia katika huo uraibu, na nasema nishapitia kwenye huo uraibu. Kwa hichi ninachokiona, uchali kilichomkuta, sema mimi naamini itakuwa fundisho kwa wale waraibu wenzetu wote wengine ambao tuko pale kwenye kitengo cha methadone. Mimi naamini tubadilishe mfumo. Kama umeshaamua kwenda kwenye kitengo, kimekusaidia, kimekupa hifadhi, kimekufanya wewe sasa hivi unabadilisha, umeachana na madawa, umeachana na wewe weni, umeachana na nachotakiwa sasa hivi tubadilike kweli. Tushaambiwa kule, tunafundishwa kila siku ya Mungu. Kila day tunafundishwa, kuna madarasa Ijumaa, Jumatano tunaelekezwa na tunafundishwa. Achana na hichi, achana na hichi, achana na bangi, achana na pombe, achana sijui na mirungi, achana sijui na kahawa, umeelewa eh? Yaani hivyo vyote. Lakini bado hawataki kuelewa. Yaani bado kuna watu bado hawataki. Yaani bado kuna watu hawataki kuelewa. Sasa mimi ninachoona hichi kilichotokea kweli, mimi naamini hata mimi mwenyewe pia kimeniuma kweli. Mimi mwenyewe pia alikuwa anakuwa hivyo nafaa, lakini kuna wakati nishaonaga matukio sio moja tu, ili sio la kwanza. Nishaliona tukio lingine tena, nikaliona lingine tena, lakini nikaona hebu ngoja hivi vitu vingine achana navyo. Sijui hivi nishaambiwa niachane navyo. Sasa hivi ninavyotakiwa fuata yale mazingira unavyoambiwa kule, fuata matibabu, fuata kule maelekezo unayoambiwa, unatoboa maisha yako yanaenda.
Kwa majina yake alikuwa anaitwa nani?
Huyu chali anaitwa Abdalla. Huyu chali kwa jina anaitwa Abdalla. Kwa mimi ninavyomfahamu anaitwa Abdalla. Umeelewa eh? Anaitwa Abdalla. Tuko naye kila siku hapa stendi.
Sasa mnawashauri vipi wengine ambao wanatumia madawa ya kulevya lakini wako kwenye maeneo haya hapa?
Asi tunachoshauri wengine hao wanaotumia madawa kulevya ambao wako maeneo haya, tunachowaambia hivi, kwa sababu huyu sio madawa, huyu madawa alisha na madawa kulevya. Huyu alikuwa anakuwa kwenye kitengo cha methadone. Umeelewa eh?
Anakunywa dawa. Umeelewa? Sasa huyu labda kuna kingine ambacho kilichokuwa kinampelekea, sijaweza kwa, lakini kunaona kama kuna kingine kinachompelekea. Hajataka yeye kukubali kusema bwana sasa hivi inatosha, likopitia huko kunatosha. Nadhani unaona jinsi ilivyo. Sharia ameumia, yani
Asante sana.
Mimi naitwa Boniface Bariki Mario, mkoa wa Arusha. Ila huyu mwamba bwana, muda sio mrefu kwa tumekaa naye hapa, akawa anasema anatapika, ila hajui anatapika nini. Tukamwambia kaa hapa pembeni, akakaa hapo pembeni, ndo akaanza kutapika mabonge ya damu. Akaanza kutapika mabonge ya damu. Tukamuuliza vipi, unajisikiaje? Akasema mimi najisikia vibaya. Muda sio mrefu ndo mwamba akakata akafariki.
Pombe yani
Nyie baada ya kumwona anatapika mlichukua hatua gani kuweza kumsaidia?
Sisi tulimchukua tukamweka pembeni hapo. Kwamba bwana kaa kwa hapa pembeni. Kukaa pembeni hapo muda sio mrefu ndo akakata roho.
Nimesikia alikuwa mnatumia naye dawa, alikuwa na dawa za aina gani?
Huyu mwamba alikuwa anatumia methadone. Alikuwa ni mraibu, alikuwa anatumia madawa kulevya. Kwa hiyo akawa anatumia tiba mbadala ile ambayo inaitwa methadone.
So kitu ambacho kimemuondoa duniani, alikuwa anatumia, je, alitumia pombe siku ya leo, alitumia kitu chochote cha madawa ya kulevya?
Ila inavyosemekana alikuwa anakunywa pombe kwa kujificha ficha. Anakunywa pombe kisirisiri. Yeah.
Je, una rai gani kwa watu ambao wanatumia methadone na kutumia tena kurudi kwenye madawa ya kulevya?
Mimi nawashauri tu wasije wakatumia methadone afu wakaja pombe kali. Ndio ushauri wangu nawapa huo.
Je, huyo mtu ulikuwa unamfahamu alikuwa ni rafiki yako karibu?
Alikuwa ni rafiki yangu wa karibu, kwa namfahamu sana.
mimi Jackson, mimi huyu mselangu sana kwamba methadone ni mbaya sana kuchanganya na pombe. Umeona? Kwamba mimi hapa hivi nilivyokuwa nami nilikuwa namshauri kweli mselangu asitumie pombe, lakini ndio hivyo akatumia pombe. Sasa ndio hiyo kitu kilichotokea ndio hicho hapo hivi. Umeona kaka?
Tusaidiaje baada ya kuona anatapika?
Yaani kwenye kushauri, yani mkamwambia twende, kwa sababu alizidiwa. Umeona? Kwenye kuzidiwa alivyotapika tu hapo ndo akafia hapo hapo hivyo ndio. Yeye kumshauri ndo, yani ile kumshauri kitu hakuweza, yani ile ndio hivyo.